Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Yesu yenye kulitangaza neno la Mungu la ufalme wake hapa duniani katika mioyo yetu na maisha yetu ya kila siku, sawasawa na maandiko yanavyosema. Neno la Mungu leo tutasikia kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 27 hadi mstari wa 36. Nitakwenda kusoma mpaka mstari wa 32. Lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wawachukia ninyi, wabarikieni wale ambao wawalani ninyi, waombeni wale ambao wawaonea ninyi. Akupigaye shavu moja mgeuzie la pili, naye akunyang'anyaye joho yako usimzuilie na kanzu. Mpe kila akuombaye, na akunyang'anyaye vitu vyako usitake akurudishie. Na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeni vivyo hivyo. Maana mkiwapenda wale wawapendao ninyi, mwaonyesha fadhili gani? Kwa kuwa hata wenye dhambi huwapenda wale wawapendao. Fungu hili la maandiko, mpendwa mtazamaji, ni fungu ambalo linaonyesha utofauti mkubwa ambao unatokea kwa wanamcha Mungu. Jambo la kwanza ni kwamba kila mtu ana marafiki na ana maadui, lakini wapo kwa ngazi tofauti tofauti. Wapo marafiki wa karibu sana na wapo marafiki wa kawaida. Vile vile maadui, wapo maadui wabaya sana, lakini wapo maadui wengine na wapo wengine ambao wanaleta udhia au adha katika maisha. Na tunalojifunza hapa ni kwamba Yesu alikwisha kuzungumza na wanafunzi wake juu ya gharama ya kumfuata yeye. Gharama ya kumfuata yeye ni kwamba kumruhusu Yesu akubadilishe na akutengeneze ili upate sifa za ziada, kiasi kwamba pamoja na kwamba unaishi katika dunia hii, lakini unapata sifa ambazo Mungu anakuwezesha kuishi katika ulimwengu huu. Kabla sijaanza kuangalia mengine mengi, tukumbushane tu kwamba mbele za Mungu marafiki zako wote na maadui zako wote machoni pa Mungu wote ni watu wa thamani, kwa sababu wameumbwa na Mungu na tena wameumbwa kwa mfano wake, na tena ana mpango mzuri kwa ajili yao. Kwa hiyo anawaambia wanafunzi wake kwamba mnapoenda katika dunia hii, mnapokutana na watu wa aina tofauti tofauti, mjue kwamba wote hao Mungu anawapenda na wote hao Mungu ana mpango na maisha yao. Na kwa sababu hiyo, mtazamo wenu ninyi ambao ni wanafunzi wangu, Yesu anawafundisha, ni lazima uwe tofauti na watu wengine. Uangalie wanadamu kwa macho ya Mungu, uwahurumie, uwapende, uwajali, uwahudumie sawasawa na vile Mungu anavyowapenda. Yesu alitoa mfano mwenyewe kwa maisha yake alipokuwa ameudhiwa na alipokuwa anashtakiwa kwa uongo na alipokuwa anasingiziwa mambo ambayo hajayatenda na alipokuwa anahukumiwa pasipo kosa lolote. Lakini alipokuwa pale msalabani, tunasoma katika Biblia katika sura ya 23 ya kitabu cha Luka mstari wa 34, anaomba pale, anasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anawaangalia watu, sio kwamba alikuwa anawahukumu kutokana na yale wanayoyafanya tu, lakini alikuwa anawaangalia katika macho ya upendo wa Mungu, kwamba kama wangelikuwa wamejua wasingelifanya haya, lakini aliwaombea. Lakini pia tunaona katika wanafunzi wake Yesu, tunaona mfano wa wanafunzi wake walipoanza kuteswa kwa ajili ya kumtegemea Yesu. Nao pia waliweza kuonyesha mfano ambao Yesu aliuonyesha, ambapo Stefano kwa mfano katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati alipokuwa anapigwa mawe, hata alipokuwa anakaribia kufa, akapiga magoti na akawaombea wale waliokuwa wakimpiga kwa mawe, akamwambia, Baba, usiwahesabie dhambi hii. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu amebadilishwa, amepata moyo wa tofauti. Lakini sehemu nyingine pia tunawakuta wanafunzi hawa hawa ambao Yesu alikuwa anawafundisha hapa, baada ya Yesu kuondoka kupaa mbinguni, waliweza kuishi maisha yenye kuonyesha hiki alichokuwa anawafundisha. Wakati fulani walikuwa wameteswa, wanapigwa vita ili wasiendelee kuhubiri habari za kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mwokozi. Wao walipokuwa wameteswa walifurahi. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 41, anazungumza jinsi ambavyo walifurahi kwa kuwa wamehesabiwa kuaibishwa, kwamba wanastahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hili la Yesu. Kwa hiyo haya Yesu ambayo alikuwa anawafundisha hapa, tunayaona jinsi ambavyo yalikuja kuwa halisi katika maisha ya wanafunzi wake. Utawakuta wanafunzi wake mbele huko wanaandika katika nyaraka, wanazungumza juu ya maisha ya mwamini kwamba usiwe na hasira, uwe na upendo, uwe mvumilivu. Yote haya yanaonyesha mafundisho ambayo Yesu alikuwa amewafundisha. Sasa nikirudi katika mstari wa 27 ambapo amesema, lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeni mema wale ambao wawachukia ninyi. Kwa hiyo kumbe adui ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo usishangae kuona kuna adui, usishangae kuona kuna mtu anayekuchukia, usishangae kuona kuna mtu anayekulaani, usishangae kuona mtu anakudhalilisha. Kupigwa shavu ni jambo la kudhalilisha. Kupiga shavu, hata mtu akikupiga kidogo tu, lakini inaonyesha, yani jamii yote na dunia yote inaonyesha kwamba hilo ni jambo la kudhalilisha. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo mtu unaweza ukatendewa. Je, wewe kama muamini unaitikia vipi? Kwa hiyo kuna mwitikio wa mtu wa Mungu. Haya ndiyo Yesu aliyokuwa anayafundisha. Na katika haya yote tunaona kwamba Yesu alikuwa analenga kwamba kama ukipata badiliko la ndani ya moyo, kama moyo wako umebadilishwa, utakuwa na uvumilivu, utakuwa na upendo, utaweza kuwachukulia watu na kuweza kuwasaidia. Na hapa hana maana kwamba ujiachie ili uteswe, au ujitie katika hali ambayo utadharaulika, au usiweze kuwa na mwitikio wa kuweza kuzuia haya. Hapana, Yesu hamaanishi hivyo, lakini anachomaanisha ni kwamba mioyo yetu iweze kuwa na huruma kwa ajili ya wale ambao wanafanya mambo ambayo hawaelewi. Hayo ndiyo mafundisho ambayo Yesu anayalenga. Na katika mstari wa 31 anasema, na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeni vivyo hivyo. Kwa Yesu anaweka kipimo cha hali ya juu sana. Je, ungelipenda wewe ufanyiweje? Ndivyo ambavyo pia unatakiwa kumfanyia mtu mwingine. Na hii inaonyesha kwamba kama vile ambavyo wewe ni wa thamani machoni pa Mungu na machoni pako mwenyewe, basi na mtu mwingine ambaye yupo ujue ni wa thamani machoni pa Mungu na machoni pake, lakini machoni pako pia. Yesu anatufundisha somo kubwa sana kwamba tunahitaji kuwa katika hali ya kujiachia kuweza kuwahudumia watu katika upendo. Mafundisho ya Yesu aliyarudia mara nyingi, na katika hapa tunajifunza pia. Na ukisoma huu mstari iliyoendelea katika mstari wa 33 mpaka 36, nisome hiyo. Anasema, nanyi mkiwatendea mema wale wawatendeao mema, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi hufanya vivyo hivyo. Na mkiwakopesha watu huku mkitumaini kupata kitu kwao, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi huwakopesha wenye dhambi ili warudishiwe vile vile. Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa Aliye Juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Bali iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Kwa hiyo maneno haya hapa hamaanishi kwamba tusifanye biashara. Hapana. Hamaanishi kwamba sisi tupate hasara katika mambo tunayoyafanya. Hamaanishi kwamba tuwe wazembe. Hamaanishi kwamba tujiachie tupigwe. Hapana. Lakini anachomaanisha ni kwamba mtazamo wetu katika kila jambo uwe tofauti. Tuweze kuwa na huruma ya Mungu, kwa sababu tukiwa na ule upendo wa Mungu na huruma ya Mungu katika maisha yetu, basi vitu vyote tutavifanya kwa kiasi kama Mungu anavyotaka. Na jambo kubwa hapa nasema kwamba kwa mfano katika mstari huu wa 35 anasema, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa Aliye Juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na kwa waovu. Kwa hiyo mwaliko wa Yesu hapa ni kwamba ninyi kwa sababu ni wanafunzi wangu, basi onyesheni utofauti katika mwenendo wenu, onyesheni utofauti katika mwitikio wenu. Wakati mabaya yanapokuja, wewe usiitikie kama mtu ambaye hamjui Mungu. Mabaya yanakuja kwa watu wote, walio wema na walio wabaya, lakini wewe mtu wa Mungu utakuwa na mwitikio wa tofauti, kwa sababu upendo wa Mungu ndio ambao unakupa mwitikio katika kila jambo. Upendo wa Mungu ndio ambao unakuongoza, na kwa sababu Roho wa Mungu anakuwa ndani yako, mwitikio wako utakuwa ni wa tofauti. Hapa Yesu amefundisha kwa kutolea mifano, lakini sio kwamba uchukulie ili jambo literally, yani kama lilivyo, mtu kwamba akupige shavu umgeuzie sema nipige na huku. Hapana, sio manake hiyo, lakini manake ni kwamba uwe tayari kuweza kuvumilia na uwe tayari kuwa na mwitikio kama mtu wa Mungu katika jambo linalokujia. Yesu Kristo mwenyewe tunamuona alipokuwa duniani, kuna mahala ambapo alireact na akaonyesha hali kama ya hasira. Wakati alipoenda akakuta hekalu la Mungu, watu wanafanya biashara katika nyumba ya Mungu, akaweza kupindua zile meza za wale wabadilisha fedha, akaweza kuonyesha kwamba amemaanisha na kuwa hapendelei kile kitu. Lakini alifanya yote hayo akiwa na ile nia, upendo wa Mungu ndio ambao ulimbidisha. Kwa hiyo katika mambo yote sisi kama watu wa Mungu tunahitaji kuwa na mwitikio. Kama kuna hasira, basi ni hasira ambayo utaionyesha katika upendo wa Mungu, kwamba umeonyesha hicho kitu kwa sababu ya kurekebisha jambo ambalo ni ovu, na wakati huo huo bado unajali na hutamdhalilisha mtu kwa sababu wewe unajua kwamba huyo mtu ni wa thamani. Kwa hiyo anasema waombeeni wale ambao wanawalaani, watakieni mema, na ukiwaombea maanake Mungu aweza kuwabadilisha na kuwavuta kwake. Mpendwa mtazamaji, eneo hili ni eneo kubwa ambalo linaonyesha kwamba Mungu anatutarajia kuwa na mabadiliko makubwa, na hayo mabadiliko ni lazima yaanzie ndani ya mioyo yetu. Na Yanaanzaje? Ni pale ambapo tunamruhusu Yesu aingie ndani ya maisha yetu, atubadilishe. Maana neno la Mungu linasema hivi, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Unapokuwa ndani ya Kristo, maanake umemruhusu Yesu Kristo. Yeye anapoingia ndani mwako, anamleta Roho Mtakatifu ndani mwako. Akija Roho Mtakatifu ndani mwako, analeta tunda la Roho, analeta upendo ndani mwako, analeta uvumilivu ndani mwako, analeta amani ndani mwako, analeta kiasi ndani mwako, analeta tunda la Roho, yani zao jipya ndani mwako. Anaondoa vile vitu ambavyo ni viovu, ile hasira na yale mihemko na vitu vyote vile, miitikio yote ambayo ni ya kawaida kwa mwanadamu wa mwilini, Yesu anaiondoa. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, ukimpa Yesu maisha yako, Yesu Kristo anakubadilisha. Utaniambia mimi labda hili jambo ni gumu na siwezi kuwa namna hiyo. Mpendwa, napenda kuambia kwamba Mungu anaweza akakubadilisha, na akitubadilisha yeye ndiye ambaye anatuongoza. Napenda kutoa nafasi hii, mpendwa mtazamaji, ninapoenda kumaliza kwamba Yesu Kristo ukimruhusu katika maisha yako aweza kufanya mabadiliko. Kwa hiyo nipende kutoa nafasi hii, kama ungependa kumpokea Yesu ili aweze kuleta badiliko katika maisha yako na katika moyo wako. Kama hujawahi kufanya hivyo, kama hujawahi kusema Yesu, ninaomba uingie ndani ya maisha yangu, unibadilishe, unifanye kuwa kiumbe kipya, uondoe uovu na uchafu katika maisha yangu, unipe nguvu ya kuishi maisha yenye kukupenda wewe. Nitapenda kuomba pamoja na wewe, umruhusu Yesu aingie moyoni mwako, akubadilishe na akufanye kuwa kiumbe kipya. Utanifuatisha katika maombi haya, na utakapoomba sala hii ifanye kuwa sala ya kwako, na Mungu yeye ambaye ndiye aliyesababisha wewe usikie maneno haya yuko tayari kukupokea na kukusamehe dhambi zako. Sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako. Ninaomba uingie ndani ya maisha yangu ili ubadilishe maisha yangu. Ninaomba unisamehe dhambi zangu katika maisha yangu yote. Ninaomba unifanye kuwa kiumbe kipya. Unibadilishe Bwana, kama ulivyosema katika neno lako. Nipe maisha mapya, nipe nguvu ya kushinda dhambi, nipe upendo wa kukupenda wewe na kukufuata wewe. Nisamehe dhambi zangu zote Bwana. Asante kwa kuwa ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Ninakushukuru kwa upendo wako. Ninaamini kwamba Bwana utatenda kama neno lako linavyosema, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, napenda kukuambia kwamba sala hii unapoiomba kutoka ndani ya moyo wako, Bwana anasikia, Bwana anajibu. Mungu na akubariki.